Thank you, thank you muno. Andu aitu muriega? Andu aitu a Kiambaa muriega? Muriega ringi? Mwi wokuo? Ehe. Bas, nindakena muno na yangu itakuwa tu machache kwa sababu viongozi wameongea na wageni wengine wametoka mbali, na vile vile akina mama wetu wako hapa, na unajua akina mama sio watu wa kuchelewa, ni watu wa kwenda ndio kutengeneza mambo ya nyumbani. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Kwa hivyo niseme tu mambo mawili. Kwanza kabisa niseme wakati tulikuwa tunazunguka Kenya hii kwa niaba ya timu yetu, tulienda tukiweka katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Moja ya hiyo ahadi ilikuwa ahadi ya kusaidia kuweka nguvu sana sana wanabiashara wadogo wadogo na watu ambao wanafanya mambo ya kutafuta riziki ya hapa chini maarufu kama bottom up. Tukasema ya kwamba tungetaka tuhakikishe mama wetu ambao wanafanya kazi sokoni, mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya makanga ambao wanatusaidia kutafuta abiria, watu ya matatu. Tukasema watu hao wote tutatafuta mbinu za kuwaweka nguvu ili wapate riziki na pia wafanye biashara ambayo iko na heshima. Na kwa sababu ya hiyo ahadi, tuko hapa leo Kiambaa kusaidiana na mbunge wenu huyu Kawanjiku. Kawanjiku is one of the finest members of parliament in the Republic of Kenya. Na huyu Mheshimiwa Kawanjiku amefanya viongozi wachanga vijana, viongozi chipukizi, wale bado hawana miaka mingi, vijana waheshimiwe, kwa sababu ameonyesha kwamba kuwa kiongozi kijana ni faida. It is an advantage to his constituents. He has the energy, he has the ideas, and he is able to put everybody together. Young people, old people, children, mothers, fathers. Kwa sababu vijana ndio tegemeo ya jamii. So Mheshimiwa Kawanjiku has not disappointed us, has not disappointed the president, he has not disappointed the people of Kiambaa. He's one of the most hardworking members of parliament we have today in our parliament. Na hiyo inaonyesha hata sisi jamii yetu ya Mount Kenya tuko na viongozi wachanga ambao kesho watapanda ngazi, watoke katika uongozi wa hapa mashinani ndio wachukue hatamu za uongozi katika ngazi za kitaifa. Kana teguo. Kwa hivyo Mheshimiwa Kawanjiku, nakushukuru kwa kutuita hapa ili tusaidiane na watu wako wa Kiambaa kuinua wanabiashara wadogo wadogo, kuwaweka nguvu, kuwatia azma, kuwa encourage. Leo biashara yako ni ndogo, kesho itakuwa kubwa. Si namna hiyo? Umeona viongozi wengi wameongea hapa, walikuwa wanafanya mambo madogo madogo. Leo wengine ni waheshimiwa. Huyu Kawanjiku alikuwa anauza mara, na sio hata mara ya ng'ombe, ya mbuzi, ni mara ya nini? Imagine mtu anauza matumbo ya kuku jamani. Leo ni MP, anakaa mahali rais yako, mahali deputy president yako. Nani kama Mungu jameni?
It is also possible for you. It is possible for your son. It is possible for your daughter. It is possible for your brother, for your sister. It is possible for your neighbor. Neguo kana teguo. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu ndio umeona tumekazana na program nyingi za kuinua watu wa mashinani. Mumeambiwa ya kwamba katika taifa letu la Kenya, manifesto yetu tulikuwa tumesema wanabiashara wadogo wadogo tutawatengenezea masoko ya kisasa, mahali safi, akina mama zetu, wake zetu, dada zetu waache kuuzia bidhaa zao kando kando ya barabara wakihatarisha maisha yao na kukiwa na vumbi na uchafu. Hii Kiambu peke yake, kati za zile soko tunajenga Kenya nzima, soko 400, mumesikia soko 25 zinajengwa hapa Kiambu na bado tunaendelea kuziongeza, kwa sababu idadi ya watu Kiambu ni idadi kubwa, si ni kweli? Idadi ya Kiambu ni kubwa, kwa hivyo soko nyingi hapa zinajengwa ni kwa sababu tungetaka wananchi wengi wapate mahali safi. Soko ya kisasa iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali ya baridi, barafu, ili kukiwa jioni na mama ako na nyanya ama kabiji ama sukuma wiki, badala ya hiyo bidhaa ioze, kuna mahali katika kila soko sasa, mahali tumeweka barafu ya kuhifadhi hizo bidhaa, ndio auze kesho, kesho kutwa, wiki mzima, kulingana na vile biashara inaendelea. Si namna hiyo? Hiyo mahali iko na hiyo soko tunajenga iko na barafu, cold rooms, na pia iko na mahali pa akina mama ambao wako na watoto wadogo wakuje na mtu wa kumsaidia kukaa na mtoto kwa hiyo room. Akina mama wote ambao wako na watoto wadogo, mtoto akihitaji lunch, mama anaenda pale ana sort out mtoto na lunch. Si unajua lunch ya mtoto mama ndiye amebeba, eh? So ananyonyesha mtoto, anarudi kuuza sokoni. Na vile vile kila soko iko na ICT hub kwa vijana wetu na wale wafanyabiashara ambao ni wa kisasa wa kidijitali. Hiyo ICT hub utafanya biashara yako hapo, utatafuta wateja hapo, na vijana wengi watapata hata ajira za kimitandao za kisasa. And therefore, Kiambu alone, we are doing 25 markets, other markets within Kiambu are being planned for, so that we can have dignified places for our small-scale traders to do business in dignity, to empower them. Good places to sell their merchandise, cold rooms to store their merchandise so that they don't go bad, but also rooms for lactating mothers and ICT hubs for young people to do e-commerce and also to be able to get digital jobs as web designers, as transcribers, as script writers, and other digital jobs today that are available in internet or through the internet. Wakati hauruhusu niwaambie mipango ingine mingi ile tunafanya ya kuinua watu ambao ni watu ambao wako chini kiuchumi. Mine is just to confirm on behalf of the government of Kenya and on behalf of President William Ruto that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka miwili baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine, hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imeteremka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129 dola moja, imeteremka. Petroli imeteremka kiasi, inflation imeteremka kiasi. Fertilizer ambao watu wengi wa hii area ya Mount Kenya wanatumia fertilizer ikashuka kutoka 7,000 to 2,500. Hiyo ndiyo kazi rais amekuwa akifanya hiyo miaka miwili. Bei yetu ya majani chai, sisi ni wakulima wa majani chai eneo hili la Kiambu na Central Kenya hii ikiwemo Embu na Meru. Majani chai average price kilo moja ilikuwa shilingi 44. Leo average price ni shilingi 64, 64. Bei ya kahawa wakati tumechukua usukani, kwa kilo moja mkulima alikuwa anataka anapata shilingi 50, ikienda sana 60, 60, 50, 60. Leo hii factory zetu hata hapa Kiambu kilo moja ya kahawa inalipa shilingi 130, 140. Factory zingine zimeanza kulipa 150 hapa Central. I know factories within Central Kenya, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, where the price of 1 kilogram of cherry, of coffee, is now past 147 shillings going to 150 shillings per kilo. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni wera kana ti wera? Si ni wera? Kwa hivyo hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, lakini tuko safarini. Na mtihani ule mtatupatia 2027, sio saa hii. So tunajua kuna ile tumefanya na kuna ile bado hatujafanya. And I want to commit that tutafanya ile yote ambayo tumeahidi, na wakati wa mtihani hatutaanguka mtihani. Sisi sio watu wa kuanguka, sisi ni watu wa kupita, kwa sababu tunamtumainia Mwenyezi Mungu na tunaheshimu wananchi. Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Nĩ mwanjigua? Ya mwisho niseme, tunajua ili uchumi wetu upanuke, barabara ni muhimu sana. Vile vile kwa sababu ya athari ya ugonjwa wa COVID-19, barabara nyingi katika taifa la Kenya zilikuwa zimekwama. Kutoka 2019, 2020, barabara nyingi zilikuwa zimeanzishwa na utawala wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, zilikwama kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Na kwa miaka miwili ambayo Rais William Ruto amekuwa mamlakani, kuna vile amekuwa amejaribu kufufua hizo miradi. Niko na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea, serikali imepata rasilimali na pesa ya kutosha ya kukwamua na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Kiambu, hapa Central na Kenya mzima. I repeat for the.
Stalled because of associated with COVID-19. But today, government, having stabilized the economy, has got enough resources to complete all the stalled road projects in the Republic of Kenya. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu maadui zetu walikuwa wanatutegea hapo kwa barabara. Sasa hiyo mtego Mungu ametusaidia imeteguka. Si namna hiyo? Si Mungu ni mzuri jameni? Na ya mwisho niseme ya kwamba tukiendelea mbele, kwa sababu nimeongea mambo ya soko, mambo ya barabara, kuna mambo ya maji vile vile, mambo ya kutafutia vijana ajira, mambo ya kusaidia wabiashara wadogo wadogo. Ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inastawi, tunasongesha mbele. Rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alitoka kaunti hii. Tulimsaidia sana, tukajumuika na yeye. Alikuwa na watu wengi walimsaidia, sio tu watu ya Kiambu. Kwani serikali ya Mzee Kenyatta ilikuwa tu ya watu ya Kiambu? Si alikuwa na mawaziri kutoka kila sehemu ya Kenya, wengine kutoka Pwani, hata kule Meru alikuwa na Mzee Angaine, alikuwa na watu ya Western, watu ya Rift Valley. Hata ule Moi, rais wa pili, alikuwa mwanafunzi wake. Lakini Rais Kenyatta alitusukuma kiasi. Akakuja Rais Moi na yeye akatusaidia kiasi. Akakuja Rais Kibaki akatusukuma kiasi. Akakuja Rais Uhuru akasukuma nchi ya Kenya. Na sasa Rais William Ruto vile vile kama rais wetu wa tano atahakikisha kwamba amepeleka Kenya mbele, aisongeshe mbele, hata kubali ati miaka yake ile mmempatia iishe na amewacha Kenya mahali ilikuwa wakati amechukua. Na nimalizie kwa kusema katika hii ujenzi wa taifa, serikali itahakikisha kwamba sehemu zote za Kenya zimepata maendeleo sawa sawa. The government will make sure that every part of the country will get development and opportunities under this government, because we have only one government, the government of the Republic of Kenya. And that government will serve the 47 counties of Kenya, the 290 constituencies of Kenya, the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Si namna hiyo? So tukiendelea hivyo tutakuwa sawa sawa, msiwe na mambo mengi, msitishwe sijui na kina nani. Mambo ya serikali, mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Si namna hiyo? Hakuna serikali inapatikana bila Mungu kupanga. So Mungu, mtu asikuatishe sijui ako na solution, sijui yeye ndiye kusema, mwenye kusema ako mbinguni. Sisi ni watu wa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Neguo kana teguo? Nimukenete? Nimugutunyitirira? Are you sure? Fio fio. Fio fio. Nimwendete thirikari itu? Nimwendete thirikari itu? Are you sure? So nikirudi nisalamie rais. Nimwambie arudi tena. Alikuwa area last week, nimwambie arudi tena. Arudi. Arudi. Hebu nionyesheni kwa mkono wale anasema rais arudi. Ah, very good. Asante, nashukuru. So nitamwambia amesema arudi, na mimi hata mimi nikuje mara mingi. Mimi kwa sababu sasa ni mdogo ya rais, nikuje mara mingi zaidi ya rais, namna hiyo ama namna gani? Tukuje na hii timu yetu hii ya kina Kawanjiku na kina Kimani Ichung'wah, hii grupu yetu hii, Anne wa Muratha, Alice Ng'ang'a na Kururia na Kagombe, hii grupu yetu wa Mashukuru, Jane Kagiri, hii timu yetu hii bas, na Mashua. Kwanza huyu Mashua, hata Sudi akuja area. Sudi yako popular hapa. So na huyu governor ako hapa ni governor ya rais, anaitwa Koti Moja, ni governor wa rais huko nyumbani.
Hata yeye akuje. Na nani mwingine? Ate nani? Hata Sabina Wachege, Wanjiru Wachege na huyo Aaron Cheruiyot. Sasa na wamashukuru. Asante. So wacha niachie hapo. Wakati Kawanjiku alituita, alikuwa ameita kila mtu mpaka rais, lakini sasa unajua sasa lazima tujipange pange. Ikasemekana mimi nikuje tu niwakilishe rais kwa sababu alikuwa hapa last week, lakini atarudi tena, si namna hiyo? So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha.